Specifically today we are focusing on health, and we do this on a rotational basis. Overall, our budget for corporate social responsibility is 2% of our profits. More often than not, we have tried to be consistent with that. And for today, specifically, we are spending about 3.5 million to cover for the medicine and other expenses which have to make this particular function a success.
Mainly what we are seeing is high blood pressure, uncontrolled high blood pressure. They are not newly diagnosed. They are already diagnosed with high blood pressure, but it looks like there is a disconnect. Either they are not taking their medication properly or their medication needs to be adjusted. So as our tradition, normally we look at cases which require further management to be sponsored by KPA.
Kwa wakati huu tuko na vifaa vya cancer screening, hasa kansa ya mlango wa uzazi, kansa ya kizazi. Tuko na vifaa ambavyo tumepata ambapo hutaviona kwa kaunti zingine, lakini kaunti ya Taita Taveta tumevipata hivyo. Ninaomba wamama wote wako katika reproductive age na wale pia hata wamemaliza uzazi, tafadhali fikeni hospitali mfanyiwe screening mapema. Fika ufanyiwe screening, hutakatiza maisha yako kabla hayajafikia mahali Mungu alikupangia.
Unaweza toka ukaenda hospitali, sometimes unaambiwa ndio ununue madawa na labda huna pesa ya kununua hizo dawa, so unaona heri tu ukae nyumbani. Saa walivyoleta ofa kama hii ndo tukaona tujitokeze kwa wingi.
Kwa kweli hapa shida hapa ni kwamba dispensary haziko mbalimbali sana, lakini shida ni madawa. Sababu wakati mwingi madawa ndio huwa hakuna kwa hospitali. Madawa yanakuja within a short period, labda ni siku mbili. Sasa inabidi labda ukisikia dawa zimekuja leo uzichangamkia haraka haraka, ukienda baada ya siku mbili unakuta hakuna madawa.
Tatizo lile tumekuwa nalo zaidi ni ule kukosa uaminifu kwa wanadamu. Ndio dawa zinaisha haraka, lakini pia tuko na evidence na tuko na reports kwamba dawa zinapotea. Lakini hiyo ni jambo tunaishughulikia kwa kina, na tukihamasisha pia wananchi kwamba mali inayokuja kuwahudumia ni mali yao. Kwa hivyo wasiruhusu iweze kuibiwa.